Okay, what's poppin people? Na kuchukua na kupeleka moja kwa moja kwenye ofisi moja pale nchini Nigeria. Yuko mzee mmoja anaitwa Boss Bass, yuko na mchizi mmoja anaitwa Clem. Wanaweka pale madili ili familia zisiweze kulala njaa, si unajua eh? Kazi ziweze kuendelea. Ili wamekaa hivyo wanashangaa mlango unafunguliwa afu inaingia pisi moja kali kinoma. Kwa jina anaitwa Jennifer. We, Boss Bass ndo akamtambulisha pale Clem, huyu bwana anaitwa Jennifer. Sema Clem na Jennifer mwanangu wametumbulia na macho kinoma. Sijui shida ni nini, sijui alikutana wapi. Sasa niko hapa nikupe story A to Z au vipi? Hii ni 4Flix, sasa let's go. Okay, sasa dude letu linaanzia nyumbani kabisa kwa Jennifer. Yuko na rafiki yake mmoja anaitwa Sisi. Wamekaa pale wanapiga story, sema Sisi yuko kwenye simu anaongea na danga lake moja hivi noma, ndo linamwambia pale mimi niko Nigeria hapa. We Sisi kusikia hivyo mwanangu kaluka kinoma, kweli we muongo jamani, nimefurahi. Wakapanga siku pale waje wakutane wakiamshe, umeona eh? Sasa nakutoa hapo na kupeleka kwa mchizi wa kuitwa Clem. Hapa yuko nyumbani kwake, yuko na washikaji zake wanakula story. Washikaji wanamwambia bana Clem bana, umekaa single muda mrefu sana mwanangu, ndo mambo gani? Kwa nini usitafute mchumba mrembo pisi fulani hivi ujisikie vizuri, maisha yenyewe mafupi haya. Clem ndo kwanza wapi, anamwambia mwanangu, hapana, mimi sasa hivi na mademu mbali mbali, acha ni focus kwanza na mambo yangu mimi yakae sawa, sitaki tena kuumia kama nilivyoumia wakati ule. Mahusiano kwa Clem hayakuwa mazuri, yakavunjika. Sema siku chache zinazokuja bwana, Clem ni birthday yake. Sasa washikaji wanamwambia birthday yako umeandaje? Sio naambia hamna, mimi niko poa tu, kwani birthday ni nini? Mimi nitakuwa zangu ghetto, nimetulia zangu. Washikaji wanamwambia haiwezekani bwana, wewe huwezi kuwa ghetto umetulia tu, tunatia manzi moja kali kinoma. Sisi tukamwambia nyie mna wazimu eh, mletee nani manzi, mnamjua yule dem? Hamna, hatumjui, sema ni pesi moja imesimama sana, wewe mwenyewe utamwona utaielewa. Clem akaona nyie wazimu nyie, akili hamna kabisa. Mchizi akakasirika kinoma, kaamka zake huyo akasepa zake ndani. Sasa shughuli ilianzia pale dada Sisi alipoitwa na mpenzi wake wakaonane. Si unajua yuko Nigeria wakati huo eh? Afu wakati huo huo dada Sisi kumbe alipata danga mtandaoni na lenyewe linataka kaonane naye siku mbili zinazofuata. Danga jipya afu linaonekana lina hela. Sasa Sisi alivyoona hivyo akaona hapa nimekamatika, sina namna, ngoja tu nimuombe rafiki yangu hivi labda anaweza kanisaidia. Akaenda kuonana na lile danga jipya, umeona eh? Kampiga magoti pale na kuomba Jenny please, na kuomba niko chini ya miguu yako. Jenny kaambia una akili kweli wewe? Jenny kagoma goma pale, sema mwisho siku shosti shostito, makubwa yangu makubwa yako, shida yako shida yangu mimi hapa. Jennifer akakubali kwenda kumsaidia rafiki yake Sisi. Sisi kafurahi kinoma. Haya, siku ya siku ilikuwa nasubiriwa ndo hii hapa, siku ya birthday ya mchizi Clem, na alisema yeye atakuwa geto, na ndo huyo hapa katulia geto. Sema leo kapata ugeni wa dada yake anaitwa Amanda, amekuja kumpa taarifa kwamba ametafutiwa mrembo na Amanda anaitwa Amaka. Patamu hapo jamaa kusikia vile katumbua jicho. Clem alivyosikia hivyo ikabidi tu anyanyuke. Ile kutoka kusepa anaulizwa unaenda wapi? Mimi natoka nenda kuonana na mdada huko. Hey, Amanda mwenyewe akashangaa. Yaani Clem aliona bora kaonane na ile pisi ambayo haijui aliyoandaliwa na marafiki zake kuliko kuja kukutanishwa na mrembo aliyeandaliwa na dada yake. Sijui kwa nini bwana. Anyways, mchizi huyo hapa ndo yuko pale kwenye date bana, anasubiria kukutana na mrembo aliyoandaliwa na washikaji zake. Muda umepita, jamaa kachoma mahindi kinoma, kaambiwa au usinitanie, singekuwa geto nimelala. Kaanza kuvuta waya kwa washikaji. Oya, mbona mimi mwenyewe simuoni? Afu nyinyi mnajua mnazingua mnazingua kinoma, mbona manzi simuoni? Sasa muda si mrefu Jennifer huyo hapa kashafika pale, afu mbinde ndo ikaanzia hapa sasa. Mchizi baada hata kumkaribisha akaanza kumfokea kamaindi kinoma. Kwa nini kachelewa kufika pale? Mchizi anachoma mahindi tukamfokea kinoma. Jeni naye akasema au usinitanie, kwani wewe ndo mtoto wa mjini pekee? Akaanza naye kumchamba. Oya, alimchamba kinoma mwanangu. Afu Jeni kavuta kiti kakaa pale, kwani ndo nani anajikuta, kwani ndo bosi? Wamekaa pale, mchizi kaamua tu aanze kuchati bwana. Ile kuchati vijeni kaambia sasa ndo umekaa kimya au? Jamaa kaambia mtulia wewe, kimya kabisa, kaa kimya usiniongeleshe. Wakaanza tena kuzinguana, walizinguana, walichambana kinoma. Kwanza wamekutanishwa tu, afu si wenyewe hawakutaka wala nini. Jeni huyo kaamsha zake, afu mchizi naye kaamsha zake. Jeni kafika nyumbani, oya, malalamiko yote ya moyoni kamtupia rafiki yake Sisi. Sisi wakati huo hayupo, yuko kwa boyfriend wake nani yule aliyekuja pale mwanzoni, umeona. Na upande wa pili tena rafiki zake Clem ndo Na moto. Jamaa aliwalaumu kinoma, akasema ndo manzi gani sasa mmekutanisha nayo? Manzi hata haijui kuoga, msije mkaniletea tena manzi ya namna hiyo, kama vipi nyinyi acheni tu. Umeona eh? Haya, kesho yake asubuhi ishafika hii hapa. Mchizi yuko kwenye ofisi moja, yuko na mzee mmoja anaitwa Bose Basi, wako hapa anapanga madili maisha yaweze kwenda sawa. Ili wametulia hivi, si ndo mlango ukafunguliwa. Guess what? Huyu hapa mrembo nani? Jenny. We, Bose Basi anawatambulisha pale. Jenny, huyu ni Clam. Clam mwanangu, macho yote yamegongana kwa mrembo pale, wanatumbulia na macho kinoma yani. Umeona? Si unajua jana usiku nini kilitokea? Ehe, hapo hapo Clam akauliza, huyu anafanya hapa kazi? Ndio, huyu ni dada anafanya kazi hapa, tunamwamini sana, anafanya kazi vizuri. Jamaa akamwambia kama huyu dada anafanya hapa kazi, basi biashara imeishia hapa hapa. Mimi siwezi kuingia dili na kampuni ambayo yenye wafanyakazi wenye kiburi kama huyu dada. Kama vipi mimi naondoka. Mchizi huyo kachukua makabrasha yake kasepa zake. Hey, bosi basi akaona hapa sasa mimi mtaninyonga. Akamwambia wewe mama, fanya juu chini, yani huyu jamaa aingie dili la kazi, la sivyo kazi huna na usirudi hapa. Du, jamaa huyo kasepa zake. Patamu hapa. Asikwambie mtu, Jeni katoka kazini akili zishahama kabisa, zimehamia kwenye wigi. Kaenda kamsimulia rafiki yake Sisi, kampa mkanda mzima mwanangu, afu akaanza kumlaumu kwamba yeye ndo kasababisha, maana yeye ndo alimwambia enda kwa nani na hilo danga, afu ndo mambo yamekuwa mambo. Du, Sisi akaanza kumwomba msamaha pale, umeona eh, sasa tafanyaje, ndo vitu vishatokea. Huku nako Clam akaanza kuwasimulia wachizi wake bana, oya wanangu, hamwezi amini mwanangu, ile demu ambaye alikuja kutana na mimi tukaanza kuzinguana pale, nimeenda leo ofisini, kuna ofisi moja nilikuwa nataka kuinvest pesa, sinofanya kazi wa pale. Ah, mimi nimesusa mwanangu, kama vipi wamfukuze kazi kwanza afu mimi ndo nirudi pale. Washikaji akamwambia wewe sio poa, sio maisha hayo babu, ishi vizuri na watu, ukae vizuri wewe, sio poa, siku moja utaingia mkenge. Oh, shauri zako. Mchizi kasema hakuna, atajua mwenyewe. Wanasema kwenye matatizo akili ndo inakuwa sana. Bidada ikabidi ajiongeze akili, yani akajigeuza FBI, kamtafuta Clam mpaka akajua yuko wapi. Huyu hapa Clam, yeye anapiga zake vitu pale, katulia zake. Dada si ndo huyu hapa bwana, anakuja kumwomba msamaha. Atakosa ugali dada wa watu, kumwomba msamaha kinoma, kwani Clam anaelewa sasa, ndo anazidi kumfokea dada wa watu. Achana na mimi kabisa we dada, we vipi, mbona nifuatilie maisha yangu, una shida gani we? Una jini eh? Toka hapa, nenda kaombewe huko. Mchizi huyo anaondoka zake. Du, siku nyingine hii hapa mwanangu, mchizi katoka zake ofisini na marafiki zake, mara huyo hapa Jeni, muona anazidi kumwomba msamaha, please Clam, naomba nisikilize basi, nakuomba. Wapi Clam anamwambia wewe ukizidi kunifuatilia mimi nitakupeleka polisi, achana mimi kabisa, umetumwa nenda kaombewe huko. Mchizi ndo kupanda kwenye gari, huyo anasepa zake. Hey, Jeni wanamuuliza oya, huyu dem nani? Hey, mbona mkali hivyo afu unamfokea tu? Hii hasa mchizi naye anajiuliza, jinsi ndo mlikutanisha naye huyu? Washikaji na wakaanza, hey, kumbe huyu ndo Sisi. Ah, mbona mkali hivi? Sisi huyu sio Sisi, huyu anaitwa Jeni. Amna, sisi tunamfahamu Sisi, sio Jeni. Mchizi kuona vile kabidi hapana, kapiga break kwanza, arudi kwanza, kaona hiyo manzi, aulize kwanza, wewe ni nani, mbona tukuelewe? Ile kurudi pale, ah, zamani Jeni kashasepa. Umeona eh? Jeni kabidi aende kumsimulia rafiki yake kila kitu ambacho kimejiri, afu akamwambia bana, mimi nimeshachoka, siwezi tena kwenda kumwomba msamaha huyu kaka, ana roho mbaya kama nini, mimi sitaki, kama kazi wanifukuze wanifukuze tu. Ili wametulia wajuli wala lile, kashangaa message imeingia kwenye simu. Clam anamwambia Jeni kama kesho waonane nyumbani kwake. Oya, kuna nini huko? Basi bwana, kesho yake asubuhi huyu hapa bidada akafika kwa Clam pale. Umeona ili ameingia ndani, wakaanza kupiga story. Jamaa amemind, anamuuliza maswali, wewe ni nani? Mbona wewe sio yule dada ambaye nilitakiwa kukutana naye kwenye date ile? Wewe ni nani? Jeni kabidi sasa mwambie ukweli tu bana, mimi nilimsaidia tu rafiki yangu. Rafiki yangu aliachabanga mambo, alikuwa anatakiwa kuja date mara mbili, mimi nikaja kwa ajili yake. Ili wanazidi kupigishana kelele, Clam akapata ugeni bwana, dada Amanda. Ile dada Amanda kuingia ndani akakuta pisikali imenyooka kinoma yuko pale. We, acha itumbulie macho. Oya, vipi tena? Habari za saizi? Wakasalimiana pale. Clam alivyoona vile ikabidi amchukue dada yake mpaka chumbani, maana alikuja kwa sababu ile. Mwendo ni ule ule, wewe unaoa lini? Si tunataka uoe, na kama hutaki kuoa tuambie, mimi kuna rafiki yangu anaitwa Amaka, nataka umuoe, sawa? Mchizi kamind, mchizi hataki, mimi sitaki kuoa bana, mimi sitaki sasa hivi kuoa, mimi na mambo yangu, tulieni kwanza. Wakabishana kinoma mule ndani. Mchizi alivyoona sasa hawa hawanielewi, wakashuka mpaka sebleni kule, wakamkuta Jenifa anatumbulia tumbulia macho tu, haelewi ili wala lile. Si ndo mchizi Clam mwanangu akamsogeza vizuri Jenifa, akamwambia dada Amanda, wifi yako huyo hapa.
Noma sana. Jennifer jicho hilo mwanangu, hakuamini kabisa, afu alikuwa juu, yani bonge ya surprise katika maisha yake hajawahi kufanyiwa. Hakuamini kabisa kama kile kitu kingetokea. Umeona bwana, Amanda alifurahi kinoma, dada Clam yani shangwe. Jamani wifi, jamani, kwa nini kuniambia una wifi mzuri hivi? Hey, wifi yangu. Ile dada Jeni anataka kujitetea wapi? Anaminywa, anapigwa mkonyezo pale, tulia wewe, tulia. Ikabidi tu aongetela mwanangu, utafanyaje sasa? Ikabidi tu pretend bana. Dada Amanda ndo kumweka pale chini, wakaanza kupiga story. Jamani wifi zaidi, jamani wewe mzuri, hey, kakangu safi sana. Sasa Jeni, twende basi kule juu nikaongee na wewe mara moja. Wewe na wewe muite vizuri. Ah baby, twende basi kule juu. Sawa baby. Hao wakaingia ndani, dada Amanda ndo furaha zake zinapoanzia pale. Hawa hapa chumbani wakaanza sasa kupiga story. We vipi, mbona umenifanyia vile? Kwani umeniita mimi mpenzi wako? Kwani mimi mpenzi wako? Mchizi Clam bana, ikabidi tu ashushe moyoni mwake, amwambie tu ukweli bana, mimi familia yangu inataka nioe na mimi sitaki kuoa, na dada anataka kuniletea mchumba mimi simuelewi, ndio maana nimesema hivyo. Please nakuomba unisaidie, tuwe tu wapenzi kwa muda wa miezi miwili, nitafanya kitu chochote unachokitaka, hata kazi yako tarudi, sawa? Wakaanza kuingia kwenye mkataba wa maelewano pale. Jennifer huyo hapa mpaka kwa rafiki yake amesharudishwa nyumbani, ndio akampa mkanda mzima bwana, ndio hivyo imekuwa hivyo. Sisi akashangaa kinoma mwanangu, akashangaa kinoma, ilikuwaje? Kumbe njiani bana wakasimamisha gari, afu Jennifer ndo akaanza kupewa mikakati pale na mchizi Clam kwamba waingie kwenye penzi feki, yani wakubali kuwa mtu na mtu wake kwenye penzi kwa muda wa miezi miwili tu, alafu dada atarudi kazini, atarudishiwa kazi, atapandishwa cheo, kwanja utaongezeka. Je, nikamwambia usinitanie, unafanya mimi mtoto mdogo, wewe unawezaje? Akamwambia sikiliza, ishi vizuri na watu dada yangu, sawa eh? Yule bosi wako afu mimi ni bosi wake, umeshanielewa eh? Atakupandisha cheo, wewe tulia hapa. Wakapeana mikono kabisa kuhakikisha kwamba madili lazima ende vile walivyotaka, yani mkataba wamefunga. Umeona bwana? Haya, na kesho yake kweli hao hapo wameamkia ofisini bwana. Mchizi Clam kaja kuingia dili na ile kampuni ambapo anafanyia kazi Jennifer. Ndo hapo anaika masaini nini, mzee bose basi anafurahi kinoma, yani tabasamu kama cheko. Noma sana. Kesho kutwa hii hapa ishafika. Clam yuko na Jennifer wanapiga zao story. Sema Clam kazi yake ni moja tu, kumpa mipango mizima kabisa namna gani waendeshe maisha yao. Umeona eh? Wanamsimulia story zote kabisa za maisha yake ili asije akaulizwa swali Jennifer akaanza kuchanganya mbili ikawa moja, tatu ikawa nne. Umeona eh? Wampiga zao story pale, afu kesho ilivyofika tena, mchizi Clam huyo hapa kamtoa zake mtoto out, kaenda kamnunulia mavitu ya kutosha, yani kidogo amnunulie dunia, sema tu ndo hivyo, moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alafu Jennifer na dada Sisi ndo hawa hapa, kaika pale mabegi na vitu alivyonunuliwa pale. Sisi jicho kutumbuka ili hapa, akaanza hii shosti, hii jamani, yani ilikuwa bahati yangu kabisa, yani hivi tu ndo mnafeki hivi, angekuwa kweli wako ingekuwaje? Kwambia ndugu yangu, hey, angenunulia dunia au anakupenda kweli? Mimi sielewi jamani, mimi sielewi, lakini hamna, tuna feki tu. Kesho yake ilipofika, mchizi Clem huyu hapa moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa dada Jane. Kufika pale ndo dada huyu hapa na ikaingia kwenye gari. Siku hii hapa bana, eti mchizi kamletea funguo nani? Jane. Jane kashangaa, hii funguo ya nini tena? Jamaa akamwambia wewe tulia hapa, tunaigiza, lazima tuigize ukweli eh? Sawa, kila mtu ajue. Sasa unakuwaje girlfriend wangu afu funguo ya nyumbani kwangu au unachukua hii hapa? Jane akashangaa, sema tu ndo hivyo, akaelewa mchezo. Baada ya pale mchizi akasema anyway, mimi nilikuwa natoka zangu hapa niende nikapige lunch nini, maisha yakae sawa. Vipi basi twenzetu. Dada akasema mimi sijajiandaa sijui nini. Nikamwambia mama, hauna haja kujiandaa, mtoto umeng'aa uko vizuri, wewe tulia. Masifa kama yote mwanangu. Je, ni kichwa hicho kikajaa. Hao wakajitoa moja kwa moja mpaka kwenda kupiga lunch huku na kule. Sasa wapenzi feki hawa hapa wametulia zao tena, unabebika kinoma. Dada Amanda ndo anafurahi kinoma kuona mdogo wake kaka yake anaenjoy penzi la mtoto mrembo Jane. Baadaye akawapa taarifa, ase napenda sana jinsi mlivyo, sema mjiandae, wazazi wanakuja. We kusikia hivyo mwanangu alishtuka kinoma, mwanangu wazazi, maana Taklem mwenyewe alikuwa hajui kama wazazi wake wanakuja. Oya jamaa remind kinoma, sasa ndo mambo gani haya mnafanya kimya kimya, hamnishirikishi? Dada Amanda akamwambia tulia mzee, shida iko wapi? Mimi nisheka mambo sawa kila kitu. Jane Tulia, mambo yote yatakaa sawa kabisa. Sawa mama. Da, hicho kitu mwanangu kikawaumiza na kikawashtua kinoma, kwa sababu alikuwa hajajipanga kabisa. Sasa muda wa kumrudisha dada Jane nyumbani, wako hapa kwenye ndinga hapa wanayapanga hivi itakuwaje? Sasa mchizi hakukubali kabisa swala la Jane kuja kuonana na wazazi wake, kwa sababu sio anaigiza tu mapenzi, umeona? Sasa tena anaanza kuingiza wazazi kwenye nani? Ah, noma sana. Sema dada Jane yeye aliona fresh tu, mbona mimi niko tayari kuonana na wazazi wa mchizi? Yani yuko tayari kuendelea kuigiza hadi kwa wazazi. Oya, noma sana. Baada ya mchizi kukataa ile mpango, dada Jane alimind kinoma, kwa akamwambia, kwa mimi sifai kuonana na wazazi wako, si ndio? Si ndio? Hata kama tunaigiza kwa sifai. Dada Jane alimind kinoma. Mwisho wa siku huyo kashuka zake kwenye gari kasepa. Sasa mchizi akabakia anashangaa, huyu vipi tena eh? Sasa na mind wakati anaona kabisa tunaigiza. Dada Jane vipi hapa? Bana, ile issue nzima dada Jane akaja akamsimulia rafiki yake wa moyo wake, nani? Sisi. Hivi na hivi jinsi ilivyokuwa. Sisi akaona mbona mchizi ni sawa tu, mchizi mbona hajakosea, hawezi kweli kuwashirikisha wazazi wake kwenye issue yenu hiyo ambayo wakati mnaigiza nyie, umeona eh? Jeni mwenyewe akasema kweli, lakini sasa kwa nini napata wivu? Au unampenda huyu mtu? Umeona? Huyu Jeni atakuwa ameshadata huyu, haiwezekani bana. Umeona? Sasa unagomaje? Unajua kabisa unaigiza afu una mind. Una mind nini sasa? Huku na kule bana, hii hapa ni siku ambayo wazazi wameshafika kwa mchizi Clem. Umeona wako ndani wamemalizia msosi. Sema sasa ilitakiwa waonane na Jeni kwa sababu wao wanataka kuwahi kuondoka mapema. Sema Jeni siku akasingiziwa kwamba siku amechelewa kutoka kazini, kwa maybe mpaka siku nyingine. Hilo swala la siku nyingine sasa kwa dada Amanda ndo alijamwingia akilini wala nini. Hao hapa chumbani kambana Clem mdogo wake, mwambie wewe usituletee masiala hapa. Mwambie wifi yangu aje, kama mmekosana naye hakikisha mnapatana naye, ni kesho tuonane naye. Umeshanielewa? Mimi nimeshakwambia yule kabanwa na kazi mpaka siku nyingine. Dada Amanda hataki kuelewa. Oya, kiliwaka mule ndani. Anyway, kesho hii hapa mwanangu, kweli wazazi wako busy nini, wanataka kuondoka. Yule anataka kuondoka, Jenny huyo hapa mwanangu, B kaja by surprise. Oya, macho alitumbuka kinoma. Dada Amanda ndo huyo hapa kwa wifi yake. Wifi kumkumbatia pale, kuja kumtambulisha wazazi wake. Huyu ndo baba, huyu ndo mama. We, noma sana. Mchizi Clem anatumbua tu macho, huyu vipi tena? Kamuuliza wewe vipi? Mbona usiseme umebanwa na kazi? Ah, nilitaka tu nije nikufanyie surprise. Surprise gani? Umeona? Mama ndo simwambie kitu, kafurahi kinoma kumuona mkamwana wake huyo hapa. We, kamwambia sasa mama, sikiliza, hapa tuna muda wa kukaa sana, naomba namba yako nini, nitakucheki tuongee, kuna mambo mengi kinoma mimi naye tunaongea. Clem akasema nitakupa mimi. Mama akasema we, mtu mwenyewe kashafika hapa afu nipe wewe ili iweje? Acha nipe mwenyewe. Kamgea pale. Oya, noma sana uko mbeleni. Baada ya pale wakaingia ndani, nani? Jane pamoja na Clem. Sasa moto kaenda kuwakia ndani. Sema alipofika mule ndani, dada Jane akajiwahi mapema kabisa, kaanza kuomba msamaha, bwana samani sana, sikujua kama wazazi wapo. By the way, mimi nilikuja kukupa funguo yako kwa sababu tuliachana tuko vibaya. Kwa hiyo mimi nimekuja ili nikupe funguo yako nini maisha yangu yaendelee. Sidhani kama naweza kuendelea na mchongo tena. Umeona tumeshashirikisha wazazi afu sio poa. Umeona bwana, da kusikia vile mchizi Clem bana ikamuuma kinoma ile roho. Umeona yeye akamwambia mama, sikiliza. Sawa, najua tumekosea, mnaomba tukae chini pale. Wakakaa chini kwenye kochi, wakaanza kupiga story. Mama nisikilize, najua kweli jana tulizinguana mimi na wewe na vitu kama hivyo, vitu vingi sana. Lakini sasa imeisha mwanangu, tumeshawashirikisha wazazi na wazazi washajua. Kwa mwanangu tukikatia katikati itakuwa sio poa, itakuwa noma zaidi. Umeona kama vipi tuendelee, please na kuomba. Kampiga magoti mtoto wa kike. Mwanangu mtoto wa kike katiki, kasema basi usijali bana, mambo kila kitu kitakaa sawa. Umeona eh? Sasa si mama mkwe alisema alikuwa anataka kuongea na mkamwana wake. Hawa hapa kwenye simu. Oya, wanaongea kinoma mwanangu. Piga story, wanacheka umbea wote kama wote hapa eh. Afu Maza anaonekana wa kidoni huyu. Sema wakati huo tukumbuke kabisa kwamba Jane tayari kashazimika kinoma. Kwa nani? Kwa Clem. Sema Clem ndo mweu mweu, haeleweki. Yaani hajui kama hii pisikali imeshamuelewa yani. Umeona bwana? Haya, huku na kule dada Sisi huyu hapa kafika pale kamsifia rafiki yake, hongera bwana, naona unaongea na mama mkwe vizuri. Jamani, si unajua mama mkwe du. Muda si mrefu dada yake Clem Amanda huyu hapa mwanangu kafika nyumbani kwa wifi yake, hawataki kumwachia nafasi hata kidogo. Mkamwona Jeni ana shughuli. Haya, wakapokeana vizuri, afu dada Amanda sasa akaanza kumwambia, sikiliza wifi bana, mimi kuna issue nimekuletea. Issue gani? Mimi nataka ufanye juu chini, mtongoze Clem, yani juu chini, jitegeshe mwanangu, upate mimba, upate mtoto akuoe. We dada Jeni akashtuka, we nijitegeshe? Hapana, mimi siwezi kabisa hilo swala. Vipi nikijitegesha nioe afu akakataa kuoa? Kaambia hapana, yani sikiliza, ukoo wetu lazima utamlaani, yani hawezi kuacha Kuoa. Hii yote ni kwa sababu mzee wetu anaumwa. Umeona? Sasa mzee anataka kabla hajafariki ameshatafuta mrithi wa mali zake ambaye ni Clem. Sasa Clem hawezi kurithishwa mali kwa sababu hajaoa, hana mtoto, hana mke. Haiwezekani, ndio maana nakwambia hivyo. Yaani wewe ukifanya hivyo familia nzima itakusapoti. Kwa hiyo nenda wewe usijali. Du, noma mwanangu. Afu dada Amanda kasepa zake. Mawazo yakazidi kutawala. Dada Jeni hajui anafanyaje. Sema dada Sisi alivyokuja akapewa mchongo wote. Umeona? Akapewa mchongo wote jinsi alivyokuja kuambiwa na wifi yake. Sisi akasema we, hivyo mjinga acha ujinga kabisa wewe. Unataka unajitegesha kwa mtu akiacha kukuoa, Akiacha kukuoa utafanyaje wewe? Utaanza kuteseka hapa kutafuta mabili ya mtoto. Acha hizo wewe. Kamfokea kinoma. Hey, Jeni akasema wewe mbona unanifokea sana? Afu mbona kama unaingilia maisha yangu? Wewe una wivu na mimi? Wakaanza kutoelewana sasa. Jeni mwenyewe kashakufa kwa mchizi, yani kadata kampenda, ila Sisi naye ni kama anamuonea wivu fulani hivi mwenzake. Umeona? Anakandia kabisa kwa kuelewana kabisa hiyo siku. Oya mwanangu, ukisikia ule msemo anasema when a woman loves, loves for real, ndo hii hapa. Kumbe yale maneno ya dada Amanda yalimuingia kinoma nani? Dada yetu Jen. Hey, ile mchizi yuko zake chumbani kashangaa mtoto huyu hapa mwanangu. So alikuwa pamoja pale sebreni. Hey, mtoto huyu hapa mwanangu. Moja kwa moja kaenda kamdandia mchizi, kamshika vizuri. Sasa mchizi haelewi, anaona mapicha picha tu pale. Hey, mtoto kama analeta midomo hivi pale karibu ili afanywe masaji za midomo. Jamaa haelewi, anatumbua macho tu, sijui anatumbua nini naye. Huku na kule anaambiwa nikisi jamani. Hey, sauti yenyewe mwanangu inakwambia tu, afu mtoto mwenyewe pisikali kinoma. Oya, mimi mwenyewe siwezi kulaza damu. Sasa wakati huo Clem sasa akaanza kuisikia ngoma ya mtu mzima Jaiva. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, ila anataka kuwasha moto. Dada Jeni huyu hapa mwanangu kashtuka. Vipi tena mama eh? Vipi? Tuko tunawasha kabisa moto hapa. Godoro kwa nataka liwake moto. Mbona umeahirisha mama eh? Ambia hapana bwana. Dada Jeni bana akaona noma kinoma kumfanyia ule mchezo nani? Clem. Ikabidi tu amwambie ukweli. Wifi yangu bana alikuja nyumbani akanipa huu mchongo. We, Clem alimind kinoma mwanangu. Umeona alimind kinoma. Asa kabla hajapewa mchongo wote yeye hataki kusikiliza, akamfukuza mtoto wa watu mule ndani. Toka bwana. Huyo dada Jeni akaondoka zake. Kesho yake hii hapa bwana, dada Amanda si ndo kajileta nyumbani kwa Clem. Wewe alikula vya moto, alipewa vya kwake, alikula vidonge kinoma, yani alifokewa kinoma dada Amanda. Na kweli bana, kumbe mfokeo ulifanya kazi. Kile kitu alichokifanya dada Amanda akikuwa kizuri kinoma, ikabidi tu kesho yake mwanangu ajaombe misamaha ya kutosha kwa mdogo wake. Please nakuomba Clem, nisamee mimi dada yako, utapata dada wapi mwingine? Ah, mchizi Clem roho safi kama mimi hapa, kama mtu mzima 4Flix hapa nini. Kamsamee dada yake bana. Fresh yameisha ya moyoni, we ndo dada, nitafanyaje sasa, nitapata mwingine? Hamna. Mambo yameisha mwanangu. Sasa ile usiku hapa mwanangu, mchizi Clem katulia zake geto zake nini, anawaza kinoma. Mara sikia anaitwa kule nje mwanangu, sauti kali kinoma, afu ni usiku. Hii kutoka nje kwenye balcony pale, umeona kucheki chini hivi anamuona mrembo nani? Jeni yuko pale chini mwanangu, anaanza kumwomba msamaha kwa sauti kinoma. Clem, naomba nisamee sana. Mchizi Clem kaambia, wewe mama wewe, shida ni nini? Tatizo nini? Tumeshamaliza. Wewe sepa zako nyumbani, miache nilale bwana. Umeona ile Clem anataka kurudi ndani. Dada mwanangu ya moyoni haya hapa. Kabidi tu ayabwage pale chini. Bwana Clem nakupenda. Mchizi Clem kusikia hilo neno bwana, wana mlango waga ni mzito, haufungukagi kwenye hilo neno. Kabidi tu kwanza arudi kusikia vizuri, umesema mimi nakupenda. Mtoto yuko serious kabisa yani, umeona eh? Sasa mchizi Clem bana ikabidi aanze kuongea kwa uchungu kinoma. Ndo anarudisha jibu hivyo, akamwambia mama, kiukweli kabisa naomba tu uende yani. Mimi sasa hivi sielewi kitu A wala B. Naomba tu uende. Da, mwanangu kitu limuumiza kinoma mtoto mzima Jen. Yaani limuumiza kinoma, maana alijua jibu atakalopata ni kwamba I love you too. Kumbe akakutana I hate you too. Oya, noma sana. Jeni mdogo mdogo ikabidi tu asepe zake. Sasa kuna ngoma moja mtu mzima Darasa CMG pamoja na Harmonize Konde Boy, mzigo unaitwa Mazoea. Kuna line pale kati inapigwa, hata kama mapenzi yamekwisha sema yanabakigi mazoea. Sasa mazoea yanamtesa kinoma mtu mzima Clem hapa, maana nakumbuka all those beautiful memories walizokuwa na share na mrembo Pisikali Jane. Sema sasa leo ndo hivyo hayupo. Sema natamani kumpigia simu, sema hamna. Kuna sauti nyingine mwambia tulia wewe mtoto wa kiume, kaza. Jamaa anakaza, sema anakaza kisabuni, sema siwezi kukaza sana, unaweza ukafa unajua. Noma. Muda si mrefu anakuja kuletewa bahasha, ndani yake kuna barua bwana, umeona, na mlinzi wake. Jamaa anataka kuitupa hivi.
Sema sauti nyingine anamwambia, we mjinga we mpumbavu kweli, si usome, acha ujinga wewe. Kusoma hivi mwanangu, kumbe ni barua imetoka kwa mrembo pisikali nani? Jane. Barua imeandikwa mahususi kabisa kwa ajili ya kumwaga mtu mzima Clam, maana mrembo anasema ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake juu ya mchizi Clam, na hivyo bora tu aondoke pale, ahame kabisa ule mji, arudi kwao kijijini. Du bwana we, hey, mchizi Clam bwana kuona hiyo barua we, acha kabisa, alikurupuka kinoma. Kumbe alikuwa anamuelewa basi tu, na kanzu yake huyo mwanangu huyo moja kwa moja mpaka kwa wapi? Mpaka nyumbani kwa Jane na Sisi. Wakati huo Jane na Sisi ndo alikuwa anapanga panga pale nguo waagane, dada Jane asepe. Umeona Sisi ndo kaenda kufungua pale mlango, umeona, kurudi ndani, anakuja kumwambia Jane kuna mgeni nani huku na kule. Mchizi huyo hapa kafika pale. Haya jamaa ndo kuomba msamaha ya kutosha mwanangu. Oh, nisamee nini makila kitu. Sasa mimi sitaki kuongea maneno mengi sana, lakini unajua kwamba hasi na chanya zikishakutana zikagosana waga ni nini kinatokea mwisho wa siku? Kwani Jane alikuwa mpendi? Si alikuwa anampenda? Lips hizi hapa zikakutana, ndo msamaha jinsi unavyoombwa na kukubaliwa. Kilichofuata mwanangu, lips hazikuumia sana, sema kilichoumia sana ni godoro, maana liliwaka moto, lilipinduliwa. We noma sana. E bana, hapo ndo inakuwa ni mwisho kabisa wa MovieRecap yetu ya hapa. Mzigo unaitwa Marriage Interview. Umeona? Sema usiache kusubscribe mwanangu, kubonyeza kilike hapo, kutia comment pale nini, share na wana ili na wenyewe wa enjoy. Afu kama vipi, tukutane kwenye MovieRecap nyingine bana. This is 4Flix. Ciao ciao.